Wacha nikaribishe mwenzangu aendelee.
Jigonge mwenyewe.
Jigonge ujiumize.
Yes. Mimi kama Jigonge hapa, kijana wa Arsenali damu.
Nyamaza.
Sasa hatuongei sana, sasa ni kuomba tu, sasa ni kuomba tu Mungu atusaidie, tupe neema.
Gonge hii maneno kabisa.
Bomoa yote.
Sasa mimi naongelea hii issue ya nisikia rais retired president nani Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta, sio? Mtoto wa mama ngine huyo.
Bomoa yote, si ndio?
Alisema kwa chama nini kuna wasaliti kwa siasa.
Chimba yote.
Mimi nataka niambie Uhuru, tafadhali wewe ndio ulikuwa msaliti mkubwa sana kwa hii Kenya bwana. Wewe ulisaliti baba, wewe ulisaliti paka Ruto.
Akasaliti Ruto.
Yaani wewe ndio msaliti mkubwa kwa wanasiasa wote Kenya mzima. Si ndio? Alisaliti Uhuru, alisaliti Ruto, akasaliti baba, amesaliti hata watu wengine.
Alisaliti chama.
Alafu sasa anasema asaliti paka chama, yaani Ruto Uhuru akatuletea paka huyu mama, yaani tuka waste bwana paka tulikuwa tumejua sure bet tunachukua hii kitu, lakini kumbe Uhuru ndo msaliti mkubwa sana. Hata bila juzi nisikia akiongea kuna wasaliti kwa siasa, ai nilisikia ameniudhi sana. Kama akitaka baba kukuwa rais hii Kenya ndio akitangaza tu baba. Sasa nimetoka hapo. Naongelea mambo ya ODM, chama yetu ya ODM, chama yetu ya ODM, chama kubwa. Mimi nasema hivi. Nimeona Babu Owino anang'ang'ana mpaka amekuwa kama nini, ameenda maandamano na madaktari, ameunga mkono. Yaani Babu Owino ako sawa sana, aendelee hivyo hivyo. Sasa mimi naambia Babu Owino bila anaendelea hivyo, tuko nyuma yake mbaya sana. Tunaona saa hii sasa bila Babu Owino ameanza kujitokeza hivi, ataanza kupata umaarufu, upate watu wengine wa ODM wanamfinyia chini tena, wanaanza kumsikilia wivu. Na jamaa ameanza kujitokeza anatafuta umaarufu ya bana King,
But pia yeye asilete kiburi. Anakuwa na kiburi kiasi.
kitu kama Kingpin ya Upeungi, Kingpin ya Upeungi, si ndio?
Hana kiburi.
Babu Owino hana
Ako na kiburi.
Hakuna kitu mtu anapewa hapa.
kiburi. Hakuna kitu mtu anapewa. Sababu Babu Owino amejitokeza hivyo, ashakubalika Kenya mzima, ashakubalika hata sisi kama watu wa Luhya wa Western tuko nyuma yake, tunampenda na roho yetu bure tu bila tunapenda baba hivyo hivyo.
Lakini Kenya
Tunaambia aendelee hivyo hivyo, tuko nyuma yake, hata akiitisha maandamano tutamsupport, tutafanya mabila anasema. Nikienda na Natembeya wetu tena Trans Nzoia. Gavana wetu wa Trans Nzoia naona ameanza kushikanisha Waluhya vizuri, anaendelea salama kabisa. Sasa mimi naomba hata wakina Wajackoyah wote, akina watu wote wa Western wakuwe nyuma anatembea, wang'ang'ane, tuungane, tukue na sauti moja Western. Tunaambia hata Oparanya. Pia hata wewe Oparanya usigoje ati baba atakuinua mkono. Pia hata wewe amuka bwana. Fanya jambo. Anza kufanya mpango yako na mkutano zako, uanze kutoa sauti bwana, toa makucha.
Yes.
Ama aje wazee.
Ukweli.
Toa makucha baba. Kisha toa makucha ndio Wakenya waone wenyewe huyu jamaa ametoa makucha. Wacha kunyamaza nyamaza, sababu ninatembea kila mahali watu wanasema, "Eh, mbona Oparanya amenyamaza hivi?" Naambia Oparanya atabonga. Sasa mimi nakwambia Oparanya baba, tembea, tafuta umaarufu. Hii Kenya hakuna kitu unapewa. Hata Ruto naona aling'ang'ana akachukua. Hata sisi tung'ang'ane raundi, hata sisi tuchukue. Hakuna maneno ya kupewa kitu hapa. Tulikuwa tunatarajia tunapewa na Uhuru, kumbe alikuwa anatupima bangi. Sasa sisi tunang'ang'ana, sisi tunawaambia tu, tunaambia watu wa Western, Oparanya ng'ang'ana, simama, hii ni msimamo hivyo hivyo. Anza kutafuta umaarufu pia wewe. Ng'ang'ana, usibaki nyuma. Tembea kama Babu Owino bila maanza kutembea. Unaona alienda Kisumu akakaribishwa vizuri sana. Karibishwa. Sasa hiyo ndio kingpin ya Wajaluo. Hata sisi ni Western tunataka tukue na sauti moja kama Waluhya. Kama Waluhya tukue na Natembeya hapo hivyo mbele yetu, wabunge wote wa Western, wa MCA wote tukue na sauti moja. Hata sisi ndio tuking'ang'ana, hata sisi tusonge mbele kama Kalonzo. Unaona Kalonzo hata wana nini wanasema ni watermelon, lakini anaungana watermelon yake, wabunge wake wako nyuma yake. Kenya anasema wabunge wake wanasema. Kama aje ndugu yangu. Hata sisi Waluhya
unajua ni wa Wiper, huyu ni wa Wiper bana.
Usimuite watermelon, ako na chama yake.
Kalonzo Viper, Kalonzo Wiper.
Bwana, huyu ndio mdumu
Wiper.
Wiper.
wa Kalonzo.
Hata sisi kama Waluhya, hata kama tuko kwa muungano ya Azimio, hata sisi tuko na chama yetu Western, ni chama moja tu Western inabeba tu, ina leader wetu anakuwa tu mmoja. Tutaki kuona chama kingine Western, tukuwe na chama moja, sio tukuwe na DAP, kuwe na leader moja.
Na leader moja.
Tusikuwe na machama mingi, mtu chama yake unapata ako na MCA mmoja.
Mnataka Natembeya ama nani?
Ako na nini, kanzola nini, mbunge mmoja.
Mmoja.
Yaani hata sisi, hata Oparanya unajua alisema juzi yeye ako na wabunge 20 kwa ODM, na ni ukweli. Hata sisi tunataka tukue hivyo. Tuende kwa chama yenyewe ina matunda. Hata UDA uende huko West nini Rift Valley huko. UDA ndo kusema huko, ndo kusema huko. Huko hata huwezi pata chama kingine. Hata sisi ODM hatujaichukua kitu huko. Sasa tunaomba hivyo hata sisi Waluhya tukue na umoja, tukue na chama yetu. Tukitoa kiongozi, tukue na chama moja, tukue na sauti moja, sisi kama watu wa Luhya tuendelee hivyo hivyo. Yangu ni hayo.
Makofi.